Sasa sioni nilipokwenda ile rungu. Maana yake kama cha Mzee Julius Kambarage Nyerere. Nimepewa fursa hii na uongozi wa kituo chetu pendwa, lakini pia takrima hii imefanywa na kijana wetu Sheikh Sharifu Firdausi kwa kazi kubwa ambayo anaoifanya. Kupata fursa kama hizi ni muhimu sana, na ukikosa unakosa faida nyingi, na ukipata unapata kheri nyingi kutokana na mazingira husika na jambo lenyewe jinsi linavyoendeshwa, kwa sababu A ni jambo la la ilaha na jambo la Mwenyezi Mungu ndio jambo la malaika.
Subhanallah.
Ukiliona jambo hili ni la Mwenyezi Mungu, ni jambo la nyinyi wote amekujeni hapa, mmeitwa sio kwa ajili yake yeye, yeye amekujeni kwa ajili ya kukupelekeni kwa la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema wa man ahsan qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani mwenye kauli nzuri, kauli ambayo yenye kupendwa kuliko ya yule ambaye anayewaita watu kwa ajili ya la ilaha illa Allah? Hey, Sharifu Firdaus mwamba huyu katika mambo makubwa anayoyafanya, kwanza yeye ni dai, achia mambo ya dua, ni dai. Dai ni nini? Kuwaita watu kwa ajili ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu,
Jalla jalal.
Ndio jambo la kwanza. Lakini pia kama jambo hili ni la Mwenyezi Mungu, malaika ndio wanaosimamia jambo la Mwenyezi Mungu, na ndio jambo la manabii, na ndio jambo la waumini. Semeni la ilaha illallah. Kwa hiyo kwa neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kipaji alichompa Mwenyezi Mungu ambacho kipo ndani yake, ambacho wengi hawakioni, lakini qulubul arifina la uyun, mioyo ya wajuzi ndio ina macho siku zote. Sasa mimi binafsi naitwa Maulana Al-Habshi. Kijana huyu sijamjua jana wala juzi, na hata ule mwaliko wake kunipa mimi kuja, ananipa sana mialiko, lakini nakuwa nina bado kutokana na shughuli zangu zinakuwa nyingi, na wengi mnajua mimi mambo yangu yako mengi, na katika masala ya kusoma sio mvimba macho, najua jua kidogo. Kwa hiyo hata vitu vizuri, vitu vya kweli, vitu vya haki ninavijua bila kushawishiwa. Mimi mwenyewe peke yake najua hiki kizuri, hiki kibaya, kwa sababu nimelelewa katika kazi hizi toka nikiwa mdogo. Nimeishi na mashehe wakubwa wakubwa ndani ya nchi ya Tanzania, ndani ya Dar es Salaam, mikoa, lakini katika nchi za watu, nchi nyingi nimeishi na watu wakubwa tena wenye kujulikana. Kwa hiyo na matilio yao. Kwa hiyo kuwajua watu wenye maana ambao Mungu amewachagua na wakasimamia kazi yake, najua vizuri sana, na ndio maana huwa napenda mimi kuwa mimi kama mimi. Sipendi kushawishiwa, najishawishi na nikiona, nikijua fulani anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, mimi naingia na ninaweza kumsupport kwa namna moja na namna nyingine. Sema la ilaha illallah. Mimi huwa siangaliagi mitandao nani kasema alafu mimi ndo nafuata. Mimi huwa naangalia uhaki wa jambo, jambo likoje. Na mara kwa mara mimi binafsi huwa siangalii makosa sana, huwa naangalia hata ile juhudi ikoje. Mimi huwa na mizani yangu. Hata mtu akifanya mema huwa naangalia kati ya mema na mabaya, yepi mengi. Kwa hiyo kama 100% akifanya 51% mema, 50 mia, mimi nakimbilia kwenye 51, kwa sababu mema kayafanya zaidi kuliko mabaya. Na tunachotakiwa tuangalie, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu uko kwa nani? Kwa Allah. Kullu ibn adam khata'u wa khairu khata'in at-tawwabun, kila mwanadamu ni mkosaji na mbora wa kukosea ni yule mwenye kutubia. Tunaishi hivyo kibinadamu. Mimi niseme kwamba mna sapoti kwa kazi hii ya dawa ambayo anoliifanya, ananusuru umma, anakunusuru ni nyinyi akina mama, ananusuru akina baba, ananusuru na watoto.
Kwa sababu wito wake wote ni kuwafanya watu warudi kwa la ilaha, kuwafanya watu warudi Kiislamu, kuwafanya watu waepukane na shirki, mina dhulumati ila nur, kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza katika nuru, kuwafanya watu kwamba wasende kwenye ushirikina, wasende kwenye ukafiri. Hii ni juhudi kubwa ndio waliofanya manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nyinyi mnapokuja hapa, semeni kwanza tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tuelewana vizuri? Sio kwa Mwenyezi Mungu Sharifu, tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake Mwenyezi Mungu ndio aliyotuita sisi. Sharifu, shekhe, nabii, mtume, ustadhi, hawa ni wasimamiaji tu, lakini mwenye jambo lake ni la ilaha. Kwa kazi kubwa aliyoifanya kuwaita watu akawaweka chini, akawa anawalisha maneno ya Mwenyezi Mungu, vinywa vyao vikawa vinamtamka Allah muda wote. Mimi nimekuja muda mrefu sana, muda mrefu nimekuja. Toka nimekuja nasikia yeye na vijana wake wanafanya vitu vikubwa, mmemtaja sana Mwenyezi Mungu, wallahi alazim, wa kafa billahi shahida. Vinywa vyenu vimemtaja sana Mwenyezi Mungu. Mnajua leo juma ngapi? Sasa Jumapili leo kuna majumba mengi tu ya ibada yanafanya kufuru mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini nyinyi mmekuja hapa toka muda, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mmemaliza Muhammadu Rasulullah. Mmefanya jambo kubwa sana, arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika. Sasa usimwangalie kwa sababu mwembamba, usiangalie hapa kwa sababu labda wadogo wadogo hawana mirumba, maana kuna watu wanaelewa ili washehe uwe mweupe, ndio wanavyojua watu wengi. Ninakwambia ni ukweli, ili watu wajue, ili washehe uwe mweupe la kwanza. Lakini pili, uvae kanzu ambayo labda kuanzia laki 3, 4, 5 imeremete, ndio shekhe. Tatu, uwe na kilemba kikubwa kama tairi la trekta, alafu na midude unajitupia kutembea kokolo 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 kokolo, basi wewe ndio unaonekana ndio shehe mkubwa. Uislamu wala hauko hivyo. Hayo ni mavazi kweli tukatai, lakini sio kila tunapata fursa kutembea Uarabuni. Mimi nimekwenda Uarabuni, nimekwenda Dubai, Abu Dhabi, Sharjah, Al Ain, nchi za Imarati. Nimetembea sio mara moja wala mara mbili. Na walioniita hawa Waarabu wanavaa hayo mavazi na ndani yao hakuna Uislamu hata. Sio tumeelewana vizuri. Kwa hiyo Uislamu huko kwenye mavazi, ila ukiwa Muislamu ukiyatupia sawa sawa. Na mwingine anajua ili uwe Muislamu uwe na nywele laini, Sheikh. Yaani ili uwe Sheikh sasa uwe na nywele, uko na nywele laini, basi wewe ndio Sheikh wa kweli. Lakini kuwa na nywele ngumu za Kiislamu au za Kinengereza, kwa mimi Maulana Al-Habshi mweusi kama hii maiki, sio shehe. Sasa unaweza ukawa na nywele laini na nywele laini na ushehe vitu viwili, nywele ngumu na ushehe ni vitu viwili. Kinachoangaliwa vitu viwili tu, al-ilmu wa taqwa. Inaangaliwa elimu unayo au takwa. Sema ni la ilaha illallah. Na katika vitu viwili hivi kibora zaidi cha kudumu nacho na kuishi nacho atakwa, ni ucha Mungu. Unaweza ukawa na elimu umemaliza misafu yote, sura 114, 6236 aya zake na juzuu 30. Kama una takwa, ucha Mungu, una kitu chochote. Nyinyi hapa inawezekana ikawa unajua alhamdu na ukawa unajua kul huwallahu mbili, basi nyinyi mnawezekana mkawacha Mungu na peponi mkaenda, kuliko yule mtu kaeleza misura mingi. Unaweza ukasoma kwa ria au kwa sababu yako, lakini vitu vingi ukavikosa. Sema ni la ilaha illallah. Kwa hiyo niseme kwamba kinachofanywa na kijana huyu nilichokiona mimi kwa macho yangu, ninachokishuhudia dhahiri yake, anafanya kazi ya kuwakalisha watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu na kudumu nayo, lakini pia anakithiri sana katika maombi na dua. Na pili, na hii mimi nakuhamasisheni na kusisitizieni kwa mtazamo wangu mimi binafsi, ninachokiona ndicho ninachokisema, kwa sababu sisi Waislamu tuna kitu kimoja tunacho tena kikubwa sana, na mimi ndio waga nasema kila siku kwenye mikutano yangu au baadhi ya mikutano, kuna siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama unaweza ukashangaa sie mashehe ndio tuko msururu tunatangulia motoni, alafu nyie maamuma mmekanua mnashangaa wale wanaenda wapi? Mimi nakwambia ni ukweli, haina haja kuremba remba. Sisi mashehe kuna dalili kubwa sana.
Ya siku ya Kiyama tukaonekana tuna msururu mrefu, tena tunasonga songa kabisa kuelekea motoni. Alafu nyinyi maamuma mnauliza sasa wale tena wanakwenda wapi? Unashangaa watu wanakwenda kushoto, alafu nyinyi labda mnajisema tunaenda peponi. Unamwona kwamba subirini kwanza, sio kwenu nyinyi, kaeni pale nizameni bado. Watu wanakwenda kushoto, wengine kwa fungo yao, wengine kulia. Mnauliza sasa wale tena mbona wanakwenda kule na njia peponi kwa huku? Anamwambia wale walikuwa na mambo makubwa wale. Jamani, sema shehe tuna matatizo makubwa. Yaani sema shehe ndio tunaharibu dini kuliko hata maamuma. Mimi nakuelezeni kweli, kwa sababu nyinyi mkiambiwa mnafuata uongo. Sasa sisi ndio kufanya nyinyi mfuate ndio tunabomoana. Nyinyi mtaenda wapi? Sisi tumeelewana vizuri. Sisi tunatakiwa tuwe kitu kimoja, tushikamane. Jazakallahu khair. Tuwe kitu kimoja, tushikamane, tuwe Uislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Innaha nukhuwatuna a'zam min nukhuwati nasabi, udugu wa Uislamu ni mkubwa kuliko udugu wa ukoo. Udugu wa kuzaliwa mchache, udugu wa kikabila mchache, lakini udugu huu ni udugu mkubwa. Lakini tunaongozwa na nani? Tunaongozwa wakati ule tulikuwa tunaongozwa na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad kaacha Uislamu, kapambana kupita kiasi, alikuwa na mapenzi Mtume, alikuwa na huruma, akawafanya watu wawe kitu kimoja mpaka kaondoka, kauacha Uislamu umesimama, ndio mpaka leo, mpaka wasio Waislamu wanaiga mfano wa Mtume Muhammad. Msiumbishwe na mitandao, ndio inaumbisha watu. Kuna watu wengine wanatafuta umaarufu kwa kupitia, na ili apate umaarufu ampige mwenzie yaonekane kuwa. Mimi mtandao watu wanatawala mitandao, mimi natawala vile vile mitandao, lakini sishoboki shoboki mimi. Naangalia makusudio ni nini. Mimi niseme hivi, nakusieni watu wa kituo hiki kwa dhati ya Mwenyezi Mungu, kafa billahi shahida, Mungu anatosha kuwa shahidi. Shikamaneni na huyu mtoto, semeni Sharifu tunaye na tunatamba naye na tutaishi naye kwa uwezo wa la ilaha illallah. Makafiri na wanafiki wachukie, hata akayekasirika ndio huyo. Kwa hiyo nakuombeni mshikeni kijana. Mimi na sababu ya kusema hivyo. Nimalize kwa kusema dua hizi anazoziendesha, mimi binafsi mwenyewe nimekuja leo sijaona tatizo hata dua moja. Najua kuna wengine wanaangalia hapa alafu atasema. Unajua wanasikiliza, wengine watafanyaje? Sasa mimi nachoshangaa kitu kimoja. Hivi yule anasema anatumia nini? Mimi mdomo sina. Mimi ukinigusa na uwasha tu. Mimi nakwambia msalamu, napenda kuongea kuliko kitu chochote. Ukinigusa mimi nauwasha. Kwanza dini hii ni ya Mwenyezi Mungu, sio dini ya mtu. Hakuna mtu mwenye akimiliki Msomali, Mwarabu, sijui Muhindi. Hii dini ya kila mtu. Ninachokiona mimi kinafaa na nina dalili nacho nakisema. Wewe ukikaa kidete unasema kwamba unanibomoa, na kusikiliza unasemaje, kisha mwenyewe najenga unapopabomoa wewe. Ndio uzuri wa dini hii. Mimi nimekaa baada ya siku chache nimesikia sana malumbano lumbano mengi mengi kwenye mitandao na lumbano lumbano mengi, mambo ambayo yalikuwa hayana budi hata kurushwa juu, ni kutiana aibu. Kama kweli tumesoma ni kutiana nini? Ni kutiana aibu. Yaani mnatia aibu Uislamu. Sie tunaonyesha dini yetu nzuri, tuna upendo, tuna amani, ya inafaa. Wasiokuwa Waislamu wanajifunza nini? Tutawapata vipi wasiokuwa Waislamu kwa kupitia mizozo kama hii? Ilikuwa inashindikana nini watu kukaa na kutana na kusema kwa pamoja? Hapo utakuja kujifunza. Angalia source, angalia wote ambao wanaolumbana na huyu kijana, wote wanatafuta nini? Yaani kwanza wanatafuta, yani wanatafuta vikosa viko wapi? Sisi tumeelewana vizuri eh? Wanatafuta nini? Vikosa viko wapi? Nyinyi mshasikia hata siku moja Hao wote ambao wanampigia kelele, wanampiga, wanatoa makosa yao. Nishaona hata siku moja wametoa baadhi ya jambo moja tu zuri alilofanya. Yote yalikuwa mabaya. Jamani, kwa hii mabaya mabaya, lakini hili zuri umesikia wapi? Hata moja zuri hajasema. Ni mtu gani anakuwa anafanya mabaya tu, zuri alipo? Kwa nini zuri lisisemwe? Na hapa anafanywa. Mimi binafsi nimeshuhudia mazuri mengi anayoyafanya kijana. Si katali, hata kama ana makosa yake, ni binadamu. Anaweza nakosea mimi Maulana Al-Habshi, nani asiyokosea? Mashehe msikitini na wanapiganaga fimbo wenyewe kwa wenyewe msikitini. Pale pana Firdausi bana. Fimbo kabisa zinapigwa na watu wanatimuana, uongo? Haya, wale utasemaje na wao? Uchawi unafanyika mpaka misikitini. Watu wanarogana mpaka misikitini, uongo? Eti mtu anadhini vizuri tu, mmoja kuadhini anadhini vibaya, mmoja akija anadhini vizuri, maji na kule nako. Sasa mimi niseme hivi kwamba haya mambo jamani yapo, yasije yakakushitueni. Kama masala ya kijana dua anazoendesha. Kwanza mimi ninachopongeza kitu kimoja, nimalizie dakika zishakuwa nyingi. Kwanza dua asomi yeye peke yake. Dua anasoma yeye na dua anasoma na vijana. Si mwasikia anasoma vizuri kweli kweli. Tatizo husda nini? Sisi mashehe tuna husda, na kila ambaye aliyojaribu kumzungumzia kijana Firdausi, kila aliyojaribu ukiangalia, wallahi, kila aliyojaribu ukiangalia nyuma na yeye na kilinge chake. Fuatilieni kila aliyojaribu kumgusa, fuatilieni. Yesu hajui, lakini mnajua kwa kiroho. Kila alofuatilia, kila alosema, wewe angalia wa kwanza, awe kasema msikitini, awe kasema kwenye nyumbani kwake, ukiangalia nyuma yake ana nini? Ana kilinge. Fuatilieni wote tarabia. Kwa nini wenye vilinge tu? Kwa nini wenye vilinge tu ndio hivyo? Maana yake huyu mtoto mambo anayoyafanya amekubalika na jamii. Sasa kukubalika na jamii, mtu anatoka Temeke, mtu anatoka Mkuranga, mtu anatoka Manzese, anatoka kule anakuja huku. Maana yake yule mwenye kilinge chake aendi sasa kwa watu hawaendi, wewe unakimbilia huku. Ataumia umi. Sasa ili arudishe watu wake na yeye apate wale watu, lazima ampe mbwa jina baya ili apate uhalali wa kumuua. Sio, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo lazima tuangalie hapa pana vita vilivyojificha kabisa, vita vya kiutibabu, vita vya vituo, vita vya dua, ndivyo vinavyofanyika hapa. Kuweni sana makini. Mimi najua nafuatilia, sisi tunaona vizuri, na kama sio hivyo fuatilieni. Mwisho wa picha ndio kwenye mitandao, mwisho wa picha unasikia. Mimi ninachosema, naona kitabu hiki. Hiki ndio kitabu cha sheria kinachofaa kufanyia jambo. Kwa nini tuambie kitabu cha sheria? Maana yake ukufuatwe wewe, ndio maana yake. Mwingine akwambia mimi ninachojua mimi, ili kutaka jambo hili liende vizuri, watu wafanikiwe, ifanywe hivi, ifanywe hivi. Yaani maana kitaalamu unawahamisha watu, msende huko, njooni. Wewe unafanya mambo makubwa. Kwanza mtoto watu wamuone, wanamuona kwa kafa, lakini ndani yake ile chip yake ndio ina maana. Wewe kisimamo cha usiku, kisimamo cha usiku. Lazima ujue kwa nini yule mtoto anapata watu wengi sana. Watu wengine wanakuambiaje? Wale wanaokwenda kwenda kule wale wajinga. Eti nyie wajinga nyie? Nyie mna waume zenu wajanja, waume zenu wajanja, wanakusudi kuja. Uongo. Hivi kama kitu kinakuwa hakifanikiwi, ufanikiwi, utaenda hiyo sehemu? Wewe umeolewa na mume, alafu yule mume mwenyewe hafanyi nani hii, utaishi naye? Ukiona unaishi naye si anapatia? Na wewe si unafaidi? Ndio. Sema la ilaha illallah. Sasa watu wanapatia kwa mtoto, ana mambo makubwa usiku, anasimama kiamu laini, anasema maneno mazito usiku wakati watu wamelala. Man talaba lula sahala layali, anataka utukufu wa mambo amke usiku, anaamka usiku. Lakini huyu ana desturi, labda watu hawajui, ana desturi huyu ya utoaji. Ya nini? Leo mashehe wengi watakawapewe wao kutoa watu uongo. Huyu anatoa.
Man a'ta yuta, anayekuwa na desturi ya kutoa Mungu anampa zaidi. Wewe unataka upewe wewe, tuupe wewe, tuupe wewe, utachokwa. Sasa huyu anawapa watu, watu gani? Kwanza, jambo la kwanza mimi ninachoshuhudia na wengi wanashuhudia, wanachoumia watu. Huyu kwanza mtu wa tarika, yani mtu wa njia, wa dhikri. Tunaona vizuri eh? Za wazee wetu tuliorithi haya mafundisho. Tunaona vizuri? Huyu pia ni mtu wa Mtume Muhammad. Ndio maana kila inapopatikana hadhara ya Mtume unamuona, tunamuona tumuone. Anamkimbilia Mtume Muhammad. Anamwezi. Na vile vinavyofanyika pale kwa sababu ni vizuri wanaofanya, anawatuza. Ukituza mtuzi yule unamtuza Mtume Muhammad. Allahu yara wala yura, Mwenyezi Mungu anaona pasina kuonyeshwa. Akionekana kwamba Mungu anampa riziki, ashampa riziki na yeye anatoa, anawapa watu. Kwa nini asipewe na Mungu? Ndio maana watu wanaumia katika hili. Sasa na Mungu anakusogezea wale watu. Leo unafikiria kwamba Firdausi yeye anadili labda na watu hawa hapa wa Afrika. Huyo na watu chungu mzima. Mimi mwenyewe najua. Huyo ana watu nje ya nchi. Watu wanaona kazi yake, watu wanakuja. Sasa unaweza kupiga kelele na hapa na Kiswahili chako. Kuna jitu alielewi Kiswahili, anajua Kizungu na Kiarabu, hata maneno yako hataelewi unasema nini. Wewe unapata tabu, povu linakutoka bure, kilemba kikae vizuri, kofia ikae mahala pake. Utapata tabu bure, povu litakwisha mdomoni, utahema, utakufa. Kwa nini ufe? Kila mtu aishi kwa mazingira ambayo mwenyewe anaiyajua, ili mradi hakuna shirki. Kusema ni la ilaha illallah. Sasa kwa sababu watu wanautaka watapewa. Semeni mtoto kautaka, akiutaka atapewa. Maiki, kila mtu ana uwezo wa kumiliki maiki, lakini tunasema sasa mimi sisemi, ila kuna siku nitakuja sasa utakayosema ndio utajua Maulana alikuwa wapi siku zote hujasema. Niseme siseme? Sema inshallah. Mimi ni mtoto wa Temeke, najua mengi jamani, na nawajua wengi. Ndio bwana, tutasema alafu itakuwa hatari. Tunajuana sisi mashehe. Mashehe wote wanaozungumza mimi nawajua vizuri na mimi wananijua, tunajuana nje ndani. Sasa tusije tukasema kwa sababu oh, baadaye umesema. Ah, mimi nasema sasa. Sasa mkisema sasa tutasema tutasemana. Sasa mimi leo sitaki kusema kitu, ila kuna siku mtasema. Ila nakuombeni msiache kuja katika dua. Dua hizi muhimu. Hapa anatajwa Mwenyezi Mungu, katajwa sana Mwenyezi Mungu, katajwa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho Firdausi nimalizie. Kuna mimi nasikilizaga dondoo kidogo, dondoo. Unajua huyu kinachomuumiza nini? Alafu wewe jasiri wewe ujue. Allahu Akbar. Unajua yale mambo haya angekuta mtu mwingine wewe ushakufa wewe zamani. Lakini huyu ana ujasiri mkubwa kweli kweli, yani kila ikiwasha moto yetu anazidi. Mungu akusimamie katika hayo unayofanya. Unapokosea Mwenyezi Mungu akuongoze, na utakapokosea tutakuwa hapo unakosea utarekebisha. Unapopatia endelea kupatia. Wanaokusema uko mbali hawakutakii mema, anakutakia mema ni yule anayekufuata. Sema ni la ilaha illallah. Kuna mambo huyo anayafanya, umesikia? Kuna mambo anayafanya. Kwa mfano, anaweza akaenda kwenye mhadhara, akaona baadhi ya vitu kwa muono wake na ujuzi aliompa Mwenyezi Mungu. Mfano, anaweza akatembea akaona pale labda pengine ardhi fulani kuna kitu kimefukiwa, akaona yeye. Msikizeni vizuri, tunafungia hapa. Na hiki ndicho baadhi wengi wanapiga pia kelele kinachowatesa. Mbona huyu akienda anatoa vitu, huyu kama manyaunyau vinafananaje? Mimi sipendi kutaja mtu jina lake kwa sababu anamtaja wao. Manyaunyau ana elimu yake na mipango yake na ujuzi wake. Umeona vizuri? Kama yeye huwa anaonaga vitu yeye mwenyewe kwa ujuzi wake, sasa tufuatilie na hatujui. Ila kwanza tukubali uchawi upo, sawa? Na kama uchawi upo, uchawi ni kitu kinachotengenezwa kwa ajili ya kumdhuru mtu, sawa? Ikiwa kuna vyombo vya kisayansi vya teknolojia, kwa mfano wazungu wanaweza wakatengeneza bomu. Wakitengeneza bomu wanakuja wanafukia sehemu yoyote, Alafu anatengeneza muda ili ukifika muda fulani lilipuke. Uongo? Kama hapa tulishaturipukiaga mabomu hapo katika baadhi ya balozi, si unakumbuka? Sasa kwa mfano kama kuna vitu vimetegwa, wakatokea wataalamu wakasema hapana, sehemu hizi tuna mashaka nazo, kwa vitu na ujuzi waliokuwa nao, wakasema sehemu fulani tuna shaka kuna nini? Kuna mabomu. Huwa wanatumia kama vile wanyama waliofundishwa kutegua mabomu, sawa? Kama vile mbwa na wengine wanapita ile sehemu, wanajua pale pana nini, pana tatizo. Kinachofanywa kishajulikana pana tatizo, sio uache, ukiacha kitaathiri. Wanachofanya wale ni kutengua lile bomu lisifanye nini kazi. Hii ni mambo ya kisayansi. Na huku pia vile vile kuna mtu anaamua kutengeneza, akachukua uchawi akasema nyumba hii isije ikauzwa abadan, hivyo vyote itakavyokuwa haiuzwi, linafukiwa dude pale, au hapa biashara isifanyike, inafukiwa dude pale. Sasa kwa sababu kulubu la arifina laha uyun, mioyo ya wajuzi na macho, anaweza kajua pale kuna kitu. Swali, akiache kuendelee kiendelee kuwatese watu au akakitoe ili watu wabaki salama? Kitendo cha kwenda kutoa kitu ambacho unajua ni uchawi ili watu wabaki salama, wewe ambayo hakijatolewa kwako na kikuhusu, kinakuuma nini kama sio mwanga na mchawi? Mtume ndo anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema unapoona ubaya, uovu wenye athari, wenye kutisha, jambo la kwanza ondoa kwa mkono. Frida, usikajua pale kuna kitu anakiona, mkono wana. Kwa nini sasa kutoa? Sio hadithi tunasoma, tunasomaje hadithi? Kama uwezi kwa mkono, unaambiwa sema, labda kachoka mikono ifanye kazi, jamani pale pana kitu. Si ndio kasema? Ili watu wafanye utaratibu kiondoke, sawa? Hakiwezekani, ndio unaambiwa chukia wapi? Moyoni. Lakini kuchukia moyoni ni udhaifu wa imani. Kwa hiyo mikono ipo na kila na mdomo upo, isemwe ikaondolewe. Sema la ilaha illallah. Kama kwenda kuondoa uchawi sehemu, kama upo kwenda kuondoa haifai na kuharibu, basi hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hakufaa, kwa sababu wa kwanza kuondoa uchawi alikuwa yeye. Sio, tunaelewana vizuri? Alirogwa yeye, haraka haraka tu kama alirogwa. Baada ya kurogwa alikuwa hajui kitu gani kinachomwathiri katika maisha yake. Maswali sunna wanajua, mabora wanajua, sunna jamaa wanajua, Shia wanajua hadithi ya kisa hiki cha kurogwa Mtume Muhammad. Baada ya kurogwa alikuwa hajulikani kwamba atafanya nini, ugonjwa wenyewe haujui. Sisi tunaona vizuri, mpaka siku Mwenyezi Mungu akaleta malaika wawili. Wale malaika wamekaa, mmoja kulia, mmoja kushoto. Ukiona sasa mmoja alikuwa kwenye miguu, mmoja alikuwa kichwani. Vyovyote atakavyokuwa kile, walikuja wawili, wakawa wanasemezana kuhusu tukio la Muhammad kuumwa kwake kitandani muda mrefu. Yeye mwenyewe Muhammad hajui, ndio ujue uchawi upo na mtu anapigwa. Sasa wale malaika ndio wakawa wanasemezana wenyewe. Kumbe kitendo cha kusemezana ndio wanampa taarifa Mtume Muhammad kwamba yeye anaumwa nini. Kwa hiyo jambo la kwanza kujua unaukaba kujitibia unaumwa nini. Sisi tunaona vizuri. Baadaye ndio akaambiwa bwana, itaenda akafahamishwa, pana wewe umerogwa, wewe zimechukuliwa nywele zako na aliochukua mfanyakazi wa ndani, uchawi umetengenezwa na Myahudi mmoja wa kike pamoja na wenzake, kwa hiyo zimechukuliwa nywele zako zimekwenda kufungwa katika vitu Muhammad, na zikanuiwa kabisa kwamba wewe utakaa na ukufie ufie kitandani. Maana yake hawataki kusikia hayo mambo yako ya kutangaza Mungu mmoja, Mungu mmoja. Walipochukua zile nywele wakaenda kufunga katika kalala, wakafunga funga, wakazipeleka katika kisima. Kristo ni kirefu kizuri hiki, ila kutokana na muda wakakichukua wakapeleka kisimani, kisima kirefu. Walipofika wakaenda kisimani, wakaweka, wakachukua na jiwe wakaweka juu yake, wakaondoka. Tumeelewana sawa sawa? Hao wachawi wamemroga nani? Mtume Muhammad. Wale ndio wanamwambia bwana, ndio hivyo. Baadaye akasema sasa kama ishatokea ndio hivyo, huyu ataponaje? Ndio akaambia bwana, jitahidi ufanye vyovyote, watume watu waende kule kisimani wakatoe, wakishatoa walete hapo, alafu utajua jinsi ya kufanya. Kwa nini asema tunyanyua mikono juu usome dua? Angesoma dua mpaka mwisho zisingetoka ule uchawi. Akamtafuta mtu mmoja, Zubair bin Awam, Umar bin Yasir na Ali bin Abi Talib. Wangapi hao? Watatu. Wakaambia nendeni kule kisimani. Ndio wanatoka soko bwana, soko bwana, soko kafiri au sina watu wake, soko bwana, soko bwana, soko bwana. Wanakwenda mpaka kule kisimani. Walipofika kweli wakakuta vile vile. Wakatoa jiwe Wanatoa jiwe, wakachukua vile vitu na vifundo vimefungwa 11, wakaleta kwa Mtume Muhammad. Eh bwana, ndio hivi. Ndio malaika anatoka Jibril, ndio anakuja kumsomea ruqya, ndio ikaja kul a'udhu birabbi nasi na kul a'udhu birabbil falaq, ambaye jumla yake aya zake ni 11, kila aya moja inafungua kifundo kimoja. Kul a'udhu birabbi nasi, twagala maliki nasi, ilahi nasi, min sharri waswasi khannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min aljinnati wan nasi. Twagala kidogo kwa nafuu. Ingine kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin. Alivyotoa vile, Wazaramo tunasema pale pale kungoso, ndio akapata nafuu. Sio tumeelewa vizuri hapo? Haikusoma Ayatul Kursiyo wala Yasini. Someni la ilaha illallah. Kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu bil falaq imemkomboa Mtume Muhammad. Haya, kuna mtu hapa kul a'udhu birabbin nas hajui? Sasa tukiambiwa kwamba vitu vingine vinatoka kwa sura ndogo, mpaka mtu lazima, kuna mtu ukitaka ufanye mambo haya lazima usome sana. Hii usome sana inatoka wapi? Hakuna mambo haya. Uwe na imani na yakini. Kwa hiyo tumeona wale wameviona vitu na wakenda wakachukua wakaviteketeza. Kwa hiyo hata mimi nikijua sehemu fulani kuna uchawi nimeuona, kuna jambo baya, lazima nitoe ili watu wabakie kuwa kama wewe. Leo kuna baadhi ya ndugu zetu wa upande wa pili ni imani hiyo nyingine hii ya Kiislamu. Kuna mmoja nasikia alipita, alipopita akakuta kuna dude linaning'inia katika soko, kuna ilizi kubwa. Kwa imani yake ile ilizi si haifai, akatoka akaenda akafanyaje? Akaikata, akarudi akaichoma moto. Tumeelewana? Mtu mmoja na kilemba afanya ndevu zake nyingi mpaka karibu na kiuno. Kenda akakata, sasa nimekwenda kuondoa uchawi, nimekuta ile ilizi nimelikata mimi, nimetekeleza sunna. Kama ile umetoa ni uchawi, ndio yale yale kama anaofanya huyu. Katoka kaenda kaona lile halifai, kalitoa kaja kuliteketeza. Ubaya uko wapi? Tatizo kinachomtesa huyu mweusi, nywele zake ngumu, ndio kinachomtesa. Lakini huyu angekuwa pole nywele zake ile laini zinamelemeta, naye mwenyewe mweupe, mambo kwa oya oya. Sasa tuache chuki binafsi, turejee kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu asimamie lile jambo ambalo yeye analiweza. Man kana lahu quwwa falyatasaddaqu biquwwatihi. Mtume anasema mwenye kuwa na nguvu atumie nguvu zake kutoa sadaka kwa zile nguvu zake. Wa man kana lahu ilmu falyatasaddaqu biilmihi, na aliyekuwa na elimu basi atumie elimu yake kwa kuwasaidia watu. Wa man kana lahu malu, na aliyekuwa na mali atoe sadaka kwa ajili ya kupiga mbele, kusimamia Uislamu ili uweze kuwa mbele. Kwa hiyo huyu Mungu kamjalia kipaji, na sio yeye, wapo na wenzake wengine, sio mmoja, wapo na wenzake wengine, lakini Mwenyezi Mungu ajalie kheri yeye na wengine, kama ilivyokuwa mashehe wako wengi, kama ilivyokuwa mtume, mitume wako wengi, ila Mwenyezi Mungu awajalie, awape hekima na busara, na tuombee dua wawe katika njia iliyonyoka, ili waweze kujisimamia wenyewe na waweze kuwasimamia watu kwa maslahi ya Uislamu. Pale tunapokosea tutamwomba msamaha Mwenyezi Mungu, tunapopatia tutapongezana, tuendelee mbele. Wama alaina illa albalagh mubin. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.